Naam, hali gani yetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kukaa kusogelea channel yako hii pendwa ya Fety Media. Kama hujasubscribe basi nikumbushe kusubscribe na kutana on notification ili uendelee kupata hizi habari bila kupitwa kwa chochote wala kwa lolote ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa Fety Media. Yako mengi ambayo tumeyakusanya kwa ajili yako mdau wa Fety Media, basi hakikisha unakwenda kuyapata hayo yote. Haijalishi itakuwa imepishana muda kiasi gani mpaka wewe kwenda kuyapata hayo yote. Kaa sambamba na channel yako hii pendwa ya Fety Media. Vile vile usiwe mbinafsi, usiwe mchoyo bwana. Kwa nini uenjoy mambo mazuri mwenyewe? Hakikisha una share kwa marafiki, majirani na yote ambayo unadhani anawish kupata habari nzuri kutoka huku kwetu Fety Media, basi mtumie linki ili tuendelee kupata habari kwa pamoja kabisa. Bana, wacha nikukumbushe pia bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku fulani so amazing kwa familia ya Juma Jux kwa sababu walikuwa wanampokea mkwe, lakini vile vile kwa familia ya bibie Priscilla pale walikuwa wanapokea mkwe, na ni kitu kizuri sana ambacho kinawakilisha taifa, kina connect mataifa kutokana na ndugu yetu Juma ni kutoka hapa nchini Tanzania, lakini ndugu yake huyo ambaye ni mkewe kwa sasa, namzungumzia Priscilla, ni binti kutoka kule familia ya Ojo, naizungumzia familia kutoka kule nchini Nigeria. Zilianza tetesi tu bwana Juma anaoa, Juma anaoa kabla ya Ramadhani, lakini mwisho wa siku jambo likawa jambo, watu wakafurahi, wakavibe, wakaenjoy siku hiyo nzima. Japo kuna watu ambao tuli expect kuwaona watu wa karibu na Juma Jux, lakini mtu pekee ambaye tulimuona ambaye alihudhuria na sometimes wanakuwa wote kwenye ma event, kwenye mashow ya hapa na pale, ni mtu mzima bwana Diamond Platnumz. Licha ya kwamba tushai kumuona pia Juma Jux kwenye uzinduzi wa media ya bwana Ali Saleh Kiba pamoja na kwenye show yake fulani alikuwa ameiandaa, uzinduzi wa album pia alikuwepo, lakini kwenye upande fulani wa Alikiba kuwepo katika shughuli ya bwana Juma Jux tujapata kumuona kabisa. Sijui chanzo ni kipi, hatujajua. Pengine harusi ilikuwa ni ya ghafla, afu watu wako na makazi yao mengine mengine huko ambayo hawezi wakayaacha kwenda kusherehekea harusi hiyo. Lakini kitu kikubwa tumeona bwana media kwake mwenyewe Clown TV, Clown FM na Clown Digital walikuwa wameshare katika mitandao yao ya kijamii wakimpongeza bwana na bibi Jux kwa kufunga ndoa, kwa kuchukua hatua hiyo ya kufunga ndoa. Na imekuwa na maneno mengi tu baada ya ndoa kupita, watu wengi wamekuwa wakizungumza mengi kuhusiana na Juma Jux na mahusiano yake aliyokuwa amepita, kuhusiana na lifestyle yake ambayo alikuwa anaishi, na hatimaye mpaka kufikia hatua ya kumuoa bibie huyo Priscilla. Na kwa tunavyojua wabongo wengi bwana huwa tunajaji kile kitu ambacho kinaonekana. So kwa upande fulani hivi watu wanajaji kwamba why ndoa imekuwa so fast. Yani wamekutana juzi tunaona tu huyu kaenda Nigeria, huyu kaja Tanzania, afu mwisho wa siku tunaona bibie design kama ndo hivyo, ndoa imekuwa ndoa bwana, watu wamefunga. Lakini kuna baadhi ya watu mbalimbali especially waumini ya dini ya Kiislamu pia wametoa comment zao kuhusiana na ndoa hiyo ya Jux kuonekana ni haraka. Wengine wakijaji kwamba kutokana na mwezi mtukufu huko njiani unakaribia, na kutokana na hao wawili pengine wamependana, hawawezi wakaachana pengine kutokana na mwezi, kwamba binti arudi kwao then Juma abaki hapa kwa ajili ya mfungo na vitu vingine kaizo hapa, kaona sio mbaya, wakapitisha wakachoma ubani, mambo mengine akapata kuendelea. Licha ya kwamba bibie huyo Priscilla na tujapata kujua pengine ana jina la Kiislamu au vipi, kutokana na jina ambalo limezoeleka na hata katika sherehe pia ndoa pale tukaona jina Priscilla ndio lilikuwa limetamalaki, kwa sababu pia binti huyu ana asili ya dini ya Kikristo kutoka huko nchini Nigeria. So tujajua pengine baada ya ndoa kila mtu atakuwa na dini yake au ni nini, au tu ameamua mambo yasiwe mengi bwana, jina ni jina tu, ama swala la dini bwana tuyaache kama tulivyoyakuta. Mwisho wa siku tunamuona bibi Priscilla. Maybe behind of all kuna jina la Kiislamu, lakini hajataka liwe official kutokana na jina lake kubwa ambalo ni maarufu huko Nigeria, lakini pia hata kwa Tanzania ni hilo Priscilla. Watu walijaji mengi mengi kwamba Juma atoa, Juma afanye, lakini mwisho wa siku ameoa na ni harusi ambayo kidogo imekuwa sio ya mambo mengi. Maybe inaweza ikaja shughuli kwa ajili sasa ya majirani na ndugu kusherehekea ukumbini, lakini hii ambayo ndo muhimu kabisa wameifunga wenyewe, wamecheza, wamekula, wameenjoy, maisha mengine yameendelea. Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea yakimhusisha kwamba Juma katika moyo wake bado yuko na Vanessa Mdee kutokana na clip ambayo Ilikuwa inazagaa zagaa huko akionyesha kulia, akiwa na feelings emotion, baada ya kupewa nafasi ya kumwelezea mpenzi wake, lakini vile vile baada ya kutoa speech mbili tatu kwa wageni waalikwa pale kwa kutoa neno la shukrani. So tukaona Bwana Juma akabubujikwa na machozi, lakini pia bibi Priscilla naye hakuachwa nyuma, naye muda huo huo chozi likateremka, wakaanza kulia, machozi ya furaha, machozi ya huzuni. Lakini wengi wanakuambia anamkumbuka Vanessa, alitamani siku kama hiyo pengine apate kufunga ndoa au kufunga pingu za maisha na Vanessa Mdee. Umeona eh? Wanakoneni kwa sababu gani? Tunaona kabla ya Bwana Juma Jux kupata mwanamke huyu kutoka huko nchini Nigeria, Priscilla Ojo, tukaona ndugu yetu bwana alituwakilisha vizuri, japokuwa wao wanaishi huko Marekani, lakini akapata mwanaume ambaye ni kutoka mwenye asili ya Kinigeria, namzungumzia Rotimi. Kutoka Vanessa kwenda kupata au kuanzisha mahusiano na bwana Rotimi ambaye asili yake ni Nigeria. Lakini kukaa muda kidogo tu tukapata kuja kusikia kwamba ndugu yetu Juma pia naye anang'oa jiko bwana, kutoka wapi? Kutoka Nigeria. So vilikuwa vitu fulani vya kuwachanganya watu, vinavuruga. Kwa nini pia Jux ameenda huko? Au ndo fall in love wenyewe siku hizi iliko watu wana deep down kwenye mapenzi na wadada au wakaka kutoka Nigeria, eh? Au ndo real love inapatikana Nigeria? Kwa sababu tunaona Vanessa Mdee Nigeria, then tunaona Jux ambaye alikuwa mwenza wa Vanessa Mdee kipindi hicho pia Nigeria. Umeona, so ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vinaendelea kuonyesha kwamba kweli bwana Jux ana design kama bado Vanessa Mdee yuko katika moyo, na ndio maana anafuata zile nyayo au nyenjo sijui za bibie Vanessa Mdee. Umeona eh? Lakini chapo watu wakuacha kuzungumza tu juu ya sherehe. Watu wengi katika sherehe pale chini ya comment wanakuja bwana, usituangushe sasa, tunahitaji baada ya miezi miwili mitatu bwana, shemu wetu mpe kitumbo, I mean kibendi, kwa sababu imeonekana design kama watu wakaanza kuzusha kwamba Jux hana pengine uwezo wa kumzalisha mwanamke kutokana na long relationship yake yeye ya Vanessa Mdee. Walikuwa kwenye mapenzi miaka nenda miaka rudi, lakini mwisho wa siku hakikutokea chochote. Sasa sijui ndo mwanamke akaona huyu si sahihi wa kuzaa naye, au pengine kwa mwanaume pia naye akaona hapa wacha tule tu maisha ya masuala ya watoto baadaye. So ni hilo tu bwana, ndoa imezidi kuwa ndoa, watu wanashangilia na most of the people wamekuwa wakiwapongeza zaidi kwa kufanya sherehe ya kawaida, lakini ina maana kubwa sana kwa upande wa familia ya Jux pamoja na familia ya bibie Priscilla. Watu wengi wamekuwa na maswali mawili. Je, kwa nini hiyo ndoa ifanyike kwa mwanaume wakati kwa sheria za dini ya Kiislamu nasikia bana kwa mwanamke ukienda kuoa inabidi ukaoe huko, sherehe ianzie huko then irudi huko. Lakini wao tumeona kidogo wameenda utofauti, ndoa imefanyika huku, binti wamemuolea katika nyumba hiyo hiyo ya Jux. Lakini wacha tusubiri, pengine sherehe itaenda tena Nigeria, kwa kama unavyojua pia bibie Priscilla na familia kule Nigeria, so anything can happen. Pengine baada ya Ramadhani kupita, sherehe zile za Jux na marafiki ukumbini inaweza kafanyika, lakini vile vile kwa upande wa Priscilla na marafiki huko ukumbini Nigeria pia inaweza ikafanyika, sababu naona familia waliokuja huku ni kama watu wanne tu, BFF wake, mama yake na dada yake na kaka yake tu, wengine hatujapata kuja kuwaona. So I think distance hiyo ndio imefanya wao wasifike katika shughuli ya binti yao mpendwa. Endelea kukaa karibu na Fety Media kwa ajili ya kuendelea kujipatia habari kama hizi exclusive moto moto kutoka hapa kwetu. Nakushukuru sana. Subscribe kama hujasubscribe, turn on notification kama huja turn on notification. Tukutane katika next news. We love you so much. Bye bye.